Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kushiriki bonanza linalofahamika kama Waajiri Health Bonanza lililoandaliwa na ATE, Chama cha Waajiri Tanzania, amefunguka na kusema haya.
Sisi tumeamua kupitia Chama cha Waajiri Tanzania na kwa kushirikiana pia na Shirika la Kazi Duniani, lakini pia tumeshirikisha Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi. Tunafanya kazi kama utatu pamoja na serikali. Kwa mimi niko kwa niaba ya serikali. Tumeona tutoe hamasa kwa waajiri kuhimiza mazoezi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kusaidia serikali katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanaweza yakaepukika, yakazuiwa au makali yake yakapunguzwa kupitia kufanya mazoezi. Kwa hiyo hii bonanza linafanyika na litakuwa ni endelevu, lakini sambamba na bonanza hili, wito wangu kwa waajiri isiwe wanasubiri sasa mpaka kila mwaka siku ya kufanyika bonanza. Waendelee na kuweka mifumo ya kuwawezesha wafanyakazi kufanya mazoezi wakiwa kazini. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri kutenga hata siku maalumu ambayo wanakuwa wanafanya mazoezi, lakini kwenye mazingira ambayo wanaruhusu waajiri waweke hata sehemu za kufanyia mazoezi kama jimu ambayo mfanyakazi anaweza akawahi kazini akafanya mazoezi kidogo alafu akaingia kazini. Kwa hiyo kwa kweli hili swala la kupambana na magonjwa yasiyoambukiza tulibebe kama ajenda ya kitaifa. Kwa hiyo kupitia waajiri, kwa kupitia kwa upande wa wafanyakazi, tunawahimiza afya yako ni mtaji wako. Kuhakikisha pia mazingira ya kazi ni salama, kwa sababu magonjwa mengine yanayoigharimu serikali yanatokana na mazingira yasiyo salama mahali pa kazi. Kwa hiyo kushirikiana na wakala wa afya na usalama mahali pa kazi, tunaendelea kusisitiza kuweka mazingira mazuri kazini sambamba na kufanya mazoezi. Mwezi wa 10 walikuwa na semina ambayo ilihusisha maafisa utumishi, maafisa mipango, wakaguzi na watu ambao wanahusika moja kwa moja na wafanyakazi, wakaguzi wa ndani, ili kuanza sasa kuweka mifumo ya kitaasisi ya kuhakikisha kwamba vifaa vinavyonunuliwa kwa ajili ya wafanyakazi, mazingira ya wafanyakazi yanakuwa ni salama. Lakini kwa ufupi tu, swala la kufanya marejesho kwa waajiri ambao walikuwa wameondolewa kwa ajili ya vyeti feki linaendelea vizuri kama tulivyowatangazia. Wanaenda kwa waajiri wao ambako wanajaza taarifa, na kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Naonekana ile tamko la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan walikuwa wanalisubiri kwa hamu sana. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na sisi kama serikali tumejipanga kuwahudumia, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais warudishiwe michango yao waliokuwa wanachangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tutatekeleza mara moja kadri wanavyojaza, tutakuwa tunawalipa, tusubiri mpaka wakamilishe wote. Anayejaza anawasilisha anapata chake.
Kwanza sisi leo tunawashukuru sana waajiri kwa maana kwamba bonanza hili ni la kwanza kabisa kufanyika, na labda niwaeleze tu kwamba tutakuwa tunafanya bonanza hili kila mwaka. Kwa hiyo huu ni mwendelezo kwamba hii ni mara ya kwanza, lakini tutarajie kwamba mwaka kesho pia tutafanya, kwa sababu lengo la kufanya bonanza hili ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu, lakini kuwahamasisha waajiri katika kuchangia, lakini kuangalia kanuni na sera za usalama na afya mahala pa kazi. Hivyo basi, ushauri wangu kwa waajiri ni nini? Mimi nikiwa kama Chama cha Waajiri Tanzania ambaye kila wakati tumekuwa nawahamasisha ni kuendelea kuweka mazingira ambayo yako salama kwa ajili ya kuangalia afya za wafanyakazi, ili pia mwajiri aendelee kufanya biashara. Ukiona kauli mbiu yetu ya bonanza hili limesema kwamba mfanyakazi mwenye afya njema ni mtaji. Kwa hiyo mtaji huu kama ukiwa umepata changamoto kidogo ya kiafya, maana yake mtaji huu utakwenda kuharibika.
Timu ya G4S pamoja na Assemble Insurance tujiandae.
Kwa hiyo kuwekeza katika, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kuwekeza katika afya ya wafanyakazi kwa maana ya kuchochea ufanyaji wa mazoezi, lakini pia elimu kuhusiana na masuala mazima ya afya ambayo inamwezesha mfanyakazi kuendelea kufanya kazi, lakini pia mwajiri na yeye akaendelea kupata faida. Hilo ndio lengo la bonanza hili. Sasa changamoto ukizungumzia tu masuala ya afya na usalama kazini, sana sana ni swala la uelewa labda kwanza wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi hiyo. Na changamoto hii ilitokea zaidi kipindi kile ambacho kulikuwa changamoto ya janga la Uviko 19 lilikuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo kulikuwa na kutouelewa kutokana na kwamba sio sheria haijazungumzia kila kitu bayana kama ambavyo tunafahamu kwamba janga la Uviko lilivyotokea, waajiri wengi masuala ya social distancing ilibidi wabadilishe pia mfumo pia wafanyaji biashara ili kuhakikisha wafanyakazi wanaendelea kuwa na afya njema. Kwa hiyo hiyo changamoto ilikuwepo, lakini tunashukuru kwamba changamoto ile ilifanya waajiri wenyewe waweze kufikiri, kwa sababu Unataka kuendelea kufanya biashara, na katika kutaka kuendelea kufanya biashara ni lazima uangalie, hata kama sheria haijasema kila kitu, lazima uangalie ni jinsi gani utaendelea kuangalia waajiri waendelee kuwa salama, lakini yeye pia kama mwajiri aendelee kufanya biashara.
Tunatambua kwamba afya zetu zinapokuwa vizuri ndivyo tunavyoweza kudeliver vizuri zaidi kwenye sehemu ya kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yetu ya mwili, lakini pia na akili, lakini vile vile kuongeza sharpness ya ubongo katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kweli, waajiri wenzetu wameweza kubuni jambo zuri na ni sehemu ya kujifunza, lakini pia wafanyakazi wote ni waombe tushiriki kikamilifu, sio tu hapa, lakini vile vile hata iwe ni tabia ya mtu binafsi.